Tunataka maendeleo, tunataka mabadiliko, tunataka kuijenga upya Mbeya. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninataka muwe na wabunge ambao wakiwa bungeni wakati wa kugawana huyo sungura mdogo wasitoke nje, wawe ndani kwa ajili ya kugawana hiyo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wamoja, na lengo kubwa ni kuibadilisha Tanzania. Wakati wa kubishana umepitwa na wakati. Na niwaombe wana Mbeya, hasa wana CCM wenzangu, na hili nalisema kwa wazi bila uoga, wana CCM, wana CCM, shikamaneni kwa ajili ya kuhakikisha Tulia anakuwa mbunge na atulie hapa Mbeya. Ninawaomba wafanyabiashara wa Mbeya, watani zangu, Wakinga na wanani nani kule na Wahehe, nileteeni Tulia, nileteeni Tulia, moyo wangu utatulia ndugu zangu wa Mbeya. Nataka ndugu zangu wana Mbeya, ninapokanyaga Mbeya niwe nakuja na raha. Na huu ndio ukweli ndugu zangu. Mama huyu kama nilimteua tu baada ya siku mbili akateuliwa kuwa naibu spika, ana nyota ya maendeleo kwa ajili ya Mbeya. Ninawaomba wana Mbeya wa vyama vyote tuwe kitu kimoja. Tumejichelewesha vya kutosha. Tumejichelewesha ndugu zangu wa Mbeya vya kutosha. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni mtumishi wenu. Ndiyo maana nimekuja Mbeya kuwapa huu ujumbe. Wapo wengine wanabagua, wanasema huyu ni mwanamke. Kweli kuwa mwanamke ni dhambi? Kwa vijana, niwaulize vijana, wangapi hawawapendi washikaji wa kike? Nileteeni huyu. Nileteeni Tulia. Narudia tena, nileteeni Tulia. Narudia wana Mbeya, nileteeni Tulia. Tanzania oye! Maendeleo oye! Na nikuombe Tulia, kama ulivyo moyo wako, utakapochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili, watumikie Watanzania wote, usiwabague. Chadema wasikilize, CUF wasikilize, CCM wasikilize, hata wale ambao hawana chama. Mbeya imechelewa. Wana Mbeya tubadilike, tunahitaji maendeleo zaidi. Ninaomba pia mnichagulie madiwani wa CCM. Naomba mniletee madiwani wa CCM ili pesa tutakazokuwa tunazipanga hapa, na hawa madiwani wakishachaguliwa wa CCM, nataka kikao chao cha kwanza kama watakuja wa CCM, hilo nasema kwa wazi, wakija wa vyama vingine msiniulize. Kama watakuja wa CCM, naagiza kikao chenu cha kwanza kiwe cha kukaa na kuipanga Mbeya, kwa sababu Dar es Salaam tuna wilaya 3, Mwanza tuna wilaya 2. Nataka Mbeya nayo iwe na wilaya 2.
Mbeya oye! Kwa hiyo kwenye kikao cha kwanza, waheshimiwa madiwani, mkakae namna ya kuligawa jiji hili. Moyo wangu uko kwenye jiji hili. Nataka niwaambie ukweli, au niwasalimu ugonire ndagafijo au mwagona au mapembero. Ninaipenda Mbeya. Sitaki niwape historia zingine za zamani za ukijana wangu. Mbeya ninaipenda. Naomba mniletee Tulia na madiwani. Swala lingine, mumewasikia kaa mama, mumewasikia wabunge hapa wameeleza mikakati mbalimbali katika maeneo yao. Wakera ameeleza, Wabusekero ameeleza, Walungwe ameeleza, wa Mbeya vijijini ameeleza, wa Mbeya mjini ameeleza, wa Chunya ameeleza. Tena bahati nzuri nimefurahi, Chunya wamemleta kijana, ni mtoto wa marehemu Njeru Kasaka, na Njeru Kasaka alikuwa rafiki yangu sana wakati tukiwa mawaziri. Ninajua ishu yake itakuwa ni barabara ya kutoka Chunya Makongorosi kwenda mpaka Itigi mpaka Ruangwa. Nimeshaahidi na tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunaitandika yote lami. Tanzania ni tajiri. Mbeya itakuwa nzuri. Nileteeni hawa wabunge ili wanisukume. Watakapokuwa wanafika wanasema CCM oye, na mimi nasema oye. Halafu wananiambia tunataka hili na hili na hili. Ndicho walichokuwa wanafanya wakina Mwakyembe na wakina Mwanjelwa na wabunge wengine, yuko pale Amoni. Msifikiri hawa hawahitajiki kwenye CCM. CCM tuna taratibu zetu. Mkishaingia kwenye michakato, wapo wanaochaguliwa na wengine hawachaguliwi. Hata mimi tulivyogombea kwenye ubunge, kwenye urais tulikuwa 42. Nikachaguliwa mimi, na mimi sikujua kwa nini nilichaguliwa. Lakini muda wangu utaisha, sitakuwa rais wa maisha. Alifanya kazi Nyerere akamaliza wakati wake. Akaja Mzee Mwinyi miaka yake 10 akamaliza, akayafanya yale aliyoyafanya. Alikuja marehemu Mzee Mkapa miaka yake 10, na katika miaka yake 10 mimi nilikuwa waziri kwenye serikali ya Mkapa. Akaja Mzee Kikwete miaka yake 10 akamaliza, na mimi nilikuwa waziri kwa miaka yote ya Kikwete. Na mimi nimekuja nina miaka 5. Ndio maana nawaomba mnipe hiyo miaka 5 iliyobaki nikafanye maajabu katika nchi hii. Nilipoingia madarakani 2015, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tumepambana na mambo mengi, lakini kwa pamoja Mungu ametusaidia. Hata gonjwa la corona sikuwakimbia ndugu zangu. Hata Tulia na wabunge hawa hawakukimbia. Wapo waliokimbia. Sitaki kuwataja, mnawajua wenyewe. Kiongozi unatakiwa usiwakimbie watu. Kama ni kufa, uwe wewe wa kwanza kufa. Huo ndio upendo na ndio uongozi. Huo ndio upendo. Uongozi ni sadaka.
Uongozi ni sadaka, ndugu zangu, na ndiyo maana nawashukuru sana viongozi wa dini, madhehebu yote. Ninawashukuru sana machifu, ninawashukuru sana wana Mbeya na Watanzania wote kwa pamoja. Wakati wa shida ule tulipoambia tujifungie, ukijifungia maana yake ni sawa na umekufa. Ukijifungia una biashara yako ya bodaboda, utampakia nani wakati umefungiwa? Una bajaji, utaiendeshea wapi wakati umefungiwa? Ni mamalishe unauza uji na mchicha, utamuuzia nani wakati umejifungia? Una maduka yako yamekaa hapa mjini, nani utayafungua na utamuuzia nani wakati wanunuzi wamejifungia? Una mabasi yanatakiwa kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, utampakia nani wakati wamejifungia? Una mifugo zako ng'ombe unatakiwa kuchunga, utachunga saa ngapi wakati umejifungia? Una majaruba yako ya mpunga unatakiwa kwenda kuyavuna, utayavuna saa ngapi wakati umeambiwa kujifungia? Ni mateso. Lakini tulisimama pamoja tukasema sisi tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Jina la Mungu lipewe sifa zote. Korona haikuangalia CCM au Chadema. Na ndiyo maana hata kwenye bunge, na napenda nimpongeze sana Tulia na Spika Job Ndugai, waliendelea kusimamia bunge hata bajeti zikapitishwa, na ndiyo bajeti zinazoendelea kufanya miradi ikiwemo miradi ya barabara. Bajeti hii ndiyo walitenga bilioni 330 kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Wenzao mnawajua, walikimbia. Hawakuamini kama kuna Mungu ambaye ni mponyaji mkubwa wa mambo yote. Na ndiyo maana nasisitiza sana ndugu zangu wa Mbeya, nileteni mama huyu. Tunachagua kiongozi, hatuchagui sura. Sura yangu ni mbaya sana mimi, lakini mlinichagua kuwa rais wenu. Angalieni matendo na yale mtakayoyapata kutoka kwa Tulia. Tulia ametulia. Nileteeni wabunge wa Busekero, Mwakibete. Nileteeni mbunge wa Kyerwa aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Nileteeni mbunge wa Mbeya vijijini. Nileteeni mbunge wa Chunya. Nileteeni mbunge wa Mbarali, ndugu Mtenga. Nileteeni wabunge wengine wote ambao nimewasahau. Nileteeni madiwani wa CCM katika mkoa wa Mbeya. Siku hiyo mmenichagulia Mbeya oye! Hebu tunyoshe mikono hivi. Mbeya oye! Mbeya oye! Mbeya oye! Wanyampara oye! Wakikuru oye! Wanyarukolo oye! Mapambano oye! Watanzania oye! CCM oye! Chadema oye! ACT oye! Kafu oye! NCCR Mageuzi oye! Tadea oye! Vyama vyote oye! Utanzania oye! Ulinzi oye! Umoja oye! Tanzania oye! Hebu piga miruzi vijana tuone kweli. Wakina mama hebu piga vigeregere. Wakina baba hebu nguruma.
Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nilikuwa ninaomba machifu wa Mbeya angalau mmoja wawili muwape maiki pale wasalimu na watupe baraka zao nao, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Na baada ya hapo tupige miziki leo tufurahi kwa ajili ya ushindi. Si tunakubaliana ndugu zangu wa Mbeya? Sikushinda tumeshashinda. Tarehe 28 asubuhi kila mmoja wetu aende kwenye kituo cha kupigia kura. Ukisahau Joni, kumbuka pombe. Wapo hawanyi pa pombe pombe kidogo. Ukisahau pombe, kumbuka Joseph. Ukisahau Joseph, kumbuka Magufuli. Lakini tulia, mtasahau tulia. Nani hajawahi kutulia hata chumbani siku moja? Tulia oe! Kwa hiyo wewe shika neno tulia. Ukiwa umelala ukiamka tu tu tulia, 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 tulia mpaka ukafika kwenye kituo, unaweka tiki, unakwenda kutulia nyumbani. Tulia oe!